Anatengeneza maisha yako siku ya leo. Ni wewe kuchukua nafasi, ni wewe kuandaa moyo wako kwa ajili ya kumpokea huyu Yesu. Uponyaji wako uko mahali hapa. Usikubali mama yangu urudi nyumbani, bado ndoa yako ina shida. Urudi nyumbani, bado watoto wako wana shida. Urudi nyumbani, bado magonjwa yanakutesa. Ndugu amekutenga, ndugu amekutenga, watoto wamekukataa. Imekuwa kama kwamba unaishi kwenye kisiwa, lakini neno la Bwana linasema mwanamke aliposikia habari za Yesu akadeclare moyoni mwake. Chukua nafasi baba yangu, chukua nafasi mama yangu. Bwana akutengeneza siku ya leo. Bwana akubadilishie historia. Waliokucheka watainuka, waliokudharau watashangaa. Maana Bwana atakutengeneza. Usiangalie dhambi ulio nayo. Yamkini umezini kwa miaka mingi, yamkini umeiba kwa miaka mingi, yamkini umeua kwa miaka mingi, lakini hiyo sio sababu ya wewe kutomrudia Bwana. Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, hivyo ulivyo anakupenda, maana yeye alikufa msalabani ni kwa ajili ya wenye dhambi waliokuwa wameteswa na vifungo. Bwana alikufa msalabani ili akomboe. Ni wewe mwenyewe kuchukua nafasi jioni ya leo. Fanya upya tena, akurudishe kama ulivyokuwa, maana Bwana alikutengeneza. Hakupenda uishi na magonjwa, hakupenda uishi bila amani. Mpokee Yesu, Bwana akupe amani. Lakini bado Biblia inaendelea kusema ya kwamba ukimjua huyu Yesu ndivyo mema atakuijia. Sikiliza nikwambie mama yangu, sikiliza nikwambie baba yangu, kuna mema Mungu ameachilia, lakini kwa sababu hujamtambua huyu Yesu, ndio maana hayo mema hayakupati. Unaishi kwenye umasikini, lakini sio fungu lako. Bwana amekupangia utajiri, Bwana amekupangia utajiri. Mama yangu, unaishi kwenye ndoa, una mtoto, si kusudi la Bwana. Bwana amekupangia na watoto wengi, Bwana amekupangia na watoto wengi. Sikiliza nikwambie baba yangu, una watoto wazuri lakini hawawezi kufaulu. Nataka nikwambie kusudi la Bwana liko kwenye watoto wako. Anataka watoto siku moja wawe marais, siku moja wawe wabunge, lakini hayo mema unayapataje? Ni kwa kumpokea huyu Yesu, ni kwa kutazama msalaba, ni kwa kumtazama Bwana wa Kalvari. Yesu anakupenda mtu wa Mombo, Bwana anakupenda. Nataka nikwambie Bwana anakupenda. Hawa wachawi unaowaona siku ya leo hautaona kwenye maisha yako. Hawa waganga unaowaona kwenye leo hautaona tena kwenye maisha yako. Bwana atawaondosha, Bwana atawaondosha. Jina la Bwana ni moto urao. Bwana atawaondosha, Bwana atawageuza.